Yeriko ulikuwa umezungukwa na ukuta. Nake hapakuwa na mtu ambaye aliweza kuingia ama mtu ambaye aliweza kutoka. Hapakuwa na jitihada zozote za kuweza kuangusha ukuta, kwa sababu ulikuwa ni ukuta mkubwa sana. Wana wa Israeli walitamani waingie kwenye mji wa Yeriko, lakini wana wa Yeriko wenyewe wanaoishi kwenye mji huo wa Yeriko walitamani watoke, lakini hapakuwa na njia ya kutoka wala kuingia, kuwa mji ulikuwa umezungukwa na ukuta wa Yeriko. Ona ni magumu gani ambayo waliyapitia watu hawa, walio ndani lakini pia walio nje. Kuna wakati kuna vitu na vitaka uvifanye kwenye maisha yako, lakini kunakuwa na kizuizi. Unatamani ufanye biashara, lakini unazuiliwa. Kuna kitu moyoni kinauma. Unapozuiliwa kutamani kupata kitu kizuri, moyo unauma. Na vitu vizuri ambavyo unavitamani na wewe, inawezekana umri wako umeshafika, unatamani ufunge ndoa, unatamani uolewe, lakini kuna Yeriko imezuia. Hawataki uolewe, hawataki ufanikiwe. Haya basi, umesogezwa uzae, pia hawataki uzae. Kuna maisha unatamani uyaishi na wewe, lakini kuna Yeriko imezuia. Yeriko iliwazuia wana wa Israeli wasiingie kwenye mji wa Yeriko, na hata walio ndani wasitoke. Inawezekana walitamani kutoka walio ndani watoke, lakini walizuiliwa na ukuta. Kuna vitu ambavyo unavitamani uvifanye. Unatamani uwe mtu mkubwa, unatamani uwe na fedha, unatamani zile biashara zako ziende vizuri, unatamani ndoa yako iwe na furaha, unatamani uwe na changamko la moyo, unatamani usiwe na huzuni, lakini huwezi kufikia yale matamanio yako kwa sababu kuna ukuta umezuia. Kwa hiyo ukuta wa Yeriko ulikuwa kizuizi. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba mji wa Yeriko nimekupa, lakini kwa macho ya nyama ukiangalia mji wa Yeriko umezungushwa, umezingirwa na ukuta. Alafu Mungu anamwambia Yoshua, nimekupa mji wa Yeriko. Tazama mji wa Yeriko nimekupa, na wafalme wake nimekupa, nimeutia mikononi mwako. Maanake tayari nimekumilikisha. Lakini kuumiliki ule mji wa Yeriko ilikuwa ni process. Mungu anaposema wewe ni mbarikiwa, sio tu kwamba unalala unaamka umebarikiwa. Kuna process za kufikia kwenye kubarikiwa kwako. Mungu anaposema wewe ni mtu mkubwa, sio unalala tu na kuwa mtu mkubwa. Kuna process za kufika kwenye utu ukubwa huo. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe sana. Mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu alishaachilia baraka za rohoni. Tayari katika ulimwengu wa roho wewe ni mbarikiwa. Tayari katika ulimwengu wa roho wewe sio mtu wa kawaida. Lakini kunatakiwa ufuate taratibu, process, ili uweze kufika kwenye baraka zako. Process ili uweze kufika kwenye mafanikio yako.